Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sote hatuna chochote, na hunu ni uamuzi wa Mola alotuambia wama utitu min alilmi illa qalila, hamukupewa elimu nyinyi ila chache. Kwa ajili hiyo neno la Ustadh Said Ali Hassan, neno la Saleh al-Arif na Saleh al-Mahdali ni sote hatuna chochote. Kwanza tujitambue kwa hilo. Ulama wetu watuambia, ukimwona mtu kuambia mimi ni alim, basi wewe ndio kesha jiandika kwamba yeye ni jahil, mjinga. Wapingana na Mola alotuambia wama utitu minal ilmi, hamukupewa nyinyi tena minal ilmi, si katika elimu yote, katika hiyo baadhi, illa qalila. Lakini hiyo qalila, ulama wote walioko duniani watuambia elimu yote iliyoko duniani lau yapimwa, basi hatujafika 1 katika 100, hatujafika 1 katika 100, ni maana hatuna chochote. Lakini insha Allahu taala tuna chochote, tuna chochote, kwa sababu sisi tumeshikana na mtu mwenye chochote. Kwa ajili hiyo na sisi tuna chochote. Hii yaitwa ni mantiki. Maneno ya hawa watatu waliozungumza wamenikoroga mpaka nimekuwa sijui niseme kitu gani mimi. Na sisi husema hatuna chochote. Hilo la kwanza. La pili, sitatoboa siri. Niliambiwa fanya urefu sababu chakula bado. Mwida alionambia hayo karudi anambia chakula tayari. Sasa nifanye urefu, nifanye ufupi. Ala kulli hal, hadhara hini yataka tuifahamu kwa mauidha au kwa mazungumzo au kwa maelezo, insha Allahu taala yawe katikati, yasiwe mafupi ya kutotekeleza na yasiwe marefu ya kuchukiza. Sisi hapa tumfuata Mola Rabbil Arbab Ghaffaru Dhunubil Athaqila, tumfuata Rabbal Arbab, Mola wa, hatuwezi hata kusema Mola wa Ola, hakuna Ola, Ola ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi twamfuata nani hapa? Mola. Pale tunaposema Rabbil Arbab Ghaffaru Dhunubi Thaqila, sisi hapa twamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbil Arbab mali ghairu Taha wasila. Wa pili huyo tumfuata nani? Mtume. Rabbil Arbab mali ghairu Taha wasila. Kisha walbatuli allati ma tawalatha tawila, na tumfuata Sayyidatuna Fatima alotangaa kwa jina la Batul, alojitenga kajiweka kajikata kwa Mola wake.
Wanne, wa ummiha, tumfuata mama yake nani? Sayyidatuna Fatima, naye ni yule Sayyidatuna Khadija zaujati al-Mustafa ajil lana bilfarija. Wa ummiha, wane hao. Kisha tuna wa Ali alladhi yasqi anil haudhi jila. Wangapi huyo? Naam, watano. Tumfuata nani? Sayyidina Ali. Wal Hasan wal Hussein ahli sifati aljamila. Wamekuwa wangapi hao? Saba. Kisha kuna na maimamu ithnashara hawa kwamba li hao sio hawa. Wal aimma ithnashar hajaru fi sabila. Tumekuwa wangapi? Basi niambie imekuwa wengi, tuambie ni wangapi? 19. Ikiwa watu wana maimamu ithnashara, sisi tuna maimamu 19. Mbali hao wal aimma ithnashar, kawatafute mwenyewe utawapata. Hafla, sisi tuko na Mola katika nini hii hafla? Ma maana alhafl? Hafl waweza kuwa uko mahala mtu kakuuliza wafanya nini, ukamwambia mimi nafanya kitu fulani. Ni kitu gani hiki kitu fulani? Sisi tuko kwenye nini? Tuko kwenye hafl. Hafl, hefai lamu, hafla. Maana ya hafla ni kushughulika, ni kuwa na hamu, ihtimam. Hata kilugha wasema ana ahtafilu bihadha arrajul, mimi nashughulika na huyu mtu. Kweli Mola ashughulika na huyu mtu, mtume wetu? Naam, naam. Na kwa sababu hiyo, ikiwa hii shughuli ni hafl, ni kushughulika, basi mtu asiulize aliweka haya maulidi nani? Ni Mola wa huyu tumfanyiao hii hafla, Mwenyezi Mungu. Sahihishani tarikhi, sio imeandwa na Fatimiyina, sijui imeandwa na Mashia, imeandwa. Aloanda hafla ni yeye mwenyewe aliyemuumba huyu afanyiwao hafla, kwa adila, dalili ambazo kwamba la tahtamilu shaka, hakuna shaka. Iwapo hafla ni kujishughulisha, ni nani aliyoshughulika na mtume kuliko alomuumba mtume? Mtu atuambie. Alikaa mtume na maswahaba zake wakampeleleza, wakamwambia, wewe lini ulikuwa mtume wewe? Mata kunta nabia? Akamwambia, mimi ni nabii na Adamu bado ni udongo na maji, hata hajaumbwa. Kuntu nabiyan wa Adamu baina at-tini wal ma. Na hapa kuna hatari kubwa ya kuweza kunena kweli mtu huyu basi kaumbwa kwa udongo na maji. Ikiwa Mtume Muhammad, ikiwa Nabii Allah Adam yeye alikuwa ni maji na udongo, mtume wetu kesha kuwa nabii, kaumbwa na nini huyu? Kuntu nuran baina yaday llah, mimi alikuwa ni nuru. Hiyo ndio hafla hiyo, ashughulika Mola mwenyewe kashughulika na mtume wetu Muhammad. Barakallahu fik. Mwenyewe Mola.
Haikutosha, Nabii Allahi Adam alitiwa peponi kisha katoka kwa kiswa, hakuna sio kujua katika sisi, tushafanye marefu. Mola akamfundisha yeye na Hawa, na hapa nataka tufahamu sana tarikhi. Walipotoka peponi wote wawili, qala rabbana innana dhalamna, walisema wawili hawa, nani na nani? Adam na Hawa. Haikutosha, Mola akamletea maneno mengine Adamu, fatalaqa Adamu peke yake, hakuna Hawa hapa, na lazima iwe hivyo. Qur'ani iko wazi. Qala, hawa wawili huku, fatalaqa Adamu, akapewa maneno Adamu na Mwenyezi Mungu, ikawa ndiyo sababu apate toba. Ni maneno gani aliyepewa huyu Adamu na Mwenyezi Mungu? Rawa al-Hakim wal-Baihaqi wa Ali bin Abi Talib wa ghairuhu, na wasokuwa hao, maneno aliyoyapata Nabii Allah Adam mpaka akawatafutiwa dhambi, alimwambia Mola, ya Rabbi as'aluka bihaqi Muhammadin illa ghafarta li, na kuomba isiwe kwa sababu ya huyu Muhammad ila unifutie dhambi zangu. Mola akamwambia wama Muhammadun, hakumwambia waman Muhammad, hapo masala kilugha, wama Muhammad, nini Muhammad? Akamwambia Nabii Adamu, amwambia Mola, ya Rabbi, uliponiumba ukanitia ruhu nikafungua macho naliona kwenye arshi yako umeandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haflu hiyo Mola kashughulika mpaka jina lake kaliweka kwenye arshi yake. Wataka hafla gani ingine ya kina huyu walituwekea maulidi makubwa tukiwataja sahibu Rubal, kina Mudhaffar, bado kabisa hata hawayaota kuweka maulidi hao. Kwanza ni yeye mwenyewe Mola. Nabii Adam kamwambia Mola, nilijua tu hukuliweka jina lako la la ilaha illa Allah pamoja na Muhammad Rasulullah, ila kwamba mtu huyu alikuwa ni mtukufu. Mola akamwambia ndiyo, walaula Adamu ma khalaqtuka walaula Muhammadun ma khalaqtuka, ingekuwa si huyu Muhammad singekuumba wewe Adam. Mwataka hafla gani tena zaidi ya hiyo? Kwa ajili hiyo aloianza hii hafla, na maana hafla ni ihtimam, kushughulika na kitu. Alioanza ni yeye Mola alomuumba Muhammad, ndiye aloshughulika na huyo mtume wetu, na sisi twamuiga leo Rabbil Arbab. Kisa akawa na mwenyewe mtume. Mtu wa pili alioweka maulidi ni mwenyewe mtume. Aliulizwa, mbona ya Rasulullahi tukuona wafunga kila Jumatatu, kuna nini? Akasema dhalika yaumun khuliqtu fihi, ndio siku niloumbwa. Mwenyewe aanza kujishughulisha na birthday yake, tukitumia lugha ya birthday, kuna na nyingine pengine haifahamiki kama. Akaanza mwenyewe mtume hafla yatafautiana tu. Mtume hakuweka mishumaa wala kuzima taa wala, ikawa kwake yeye birthday yake ni kumshukuru Mola alomuumba na akampa nubua, ikawa yeye yuwafunga. Lakini kule kufunga ni hafla kwake yeye, ajishughulisha. Haingia akilini mtume awaambie watu leo mimi siku yangu ya kuzaliwa, fanyani ngoma, fanyani hivi, fanyani hivi. Hawezi. Kuna mtu hujisifu mwenyewe. Hata ukimsalia mtume alitufundisha akatuambia sallu ala Muhammad, hakupenda hata kutuambia ala sayyidina Muhammad, isipokuwa sisi hatuwezi.
Hata ukatuambia tusikuite sayyidina, wewe ni sayyidina tu kwetu. Wangapi aliojishughulisha huyo? Wa pili. Watatu ni masahaba zake jumlatan wa tafsila, mmoja mmoja na kwa jumla. Walihama baadhi ya masahaba wakaja Madina kabla mtume hajaja Madina, wakawasema jamani, sisi tuko huku hatuna habari yoyote ya mtume wetu, hebu hatuchagui siku tukakusanyika tukasoma habari zake. Ndio maulidi hayo, yape jina utakalo. Jamaa wakasema vizuri, tufanyeni Jumamosi. Sema la, Jumamosi ni ya Mayahudi, basi tufanyeni Jumapili. Sema pia Jumapili ya Wanaswara. Sasa tuchague siku yetu. Wakachagua siku ya Ijumaa. Wapi? Nyumbani kwa Asad bin Zurara. Wakawa wakusanyika na Asad bin Zurara akiwachinjia. Zitabu za sera zote zitataja haya, hizo nususi mlioambiwa hapa, sitaki kunena, basi nunueni, manake fanye biashara eh? Wakawa wakusanyika wakitaja ma an'ama Allahu alaina min alislam, tutaja neema aliyotupa Mwenyezi Mungu ya Uislamu. Kuna neema kushinda mtumi? Watu wa pili hao waliofanya nini? Hafla. Watatu hao kina Mudhaffari hata hawajaota. Masahaba mmoja mmoja, kina Hassan bin Thabit ana nyimbo zake za kumsifu Mtume. Kwa uchache tu alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mzuri kama wewe jicho langu halijaona hata kama maulidi gani. Mpaka mwisho wa biati kina Kaabi, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina ammi yake Mtume Sayyidina Al-Abbasi, abiati zake 4 5 ndiyo maulidi yote tuyasomayo sisi. Yatosha tu ammi yake Mtume Al-Abbas amwambia Rasulullah, nataka kukusifu. Mtume kamwambia sema, na hakusema kama kumuondosha njiani, sema Mola akubariki, pamoja na dua moja aliyoyasema, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ard, wewe ulipozaliwa dunia yote limemetuka. Unataka maulidi gani tena? Walaat binurikal ufuq, wewe hujaja duniani nuru yako iko katika mgongo wa Adam. Wewe hujaja duniani nuru yako iko katika mashua ya Nabii Nuh. Sayyidina Al-Abbas amwambia Mtume, wewe Nabii Allah Ibrahim alipotubukizwa ndani ya moto, wewe ulikuwa umebebwa nuru yake na Nabii Ibrahim, ataungua vipi? Na ile hali Qur'ani yatuambia kunna ya narukuni, hakuna cha kunna ya narukuni hapo, sababu alisikiza yale Al-Abbas akayapokea na akayakubali. Alikuwa aweza kumwambia ammi, umezidi bwana, moto Mola aliuambia kulna ya narukuni barda wa salama, lakini akakiri. Na waliosoma hadithi wajua kwamba hadithi namna nyingi, hii ni moja katika hadithi takriri. Alilisema neno ami yake na Mtume hakulipinga, imekuwa ni hadithi. Na wangapi katika masahaba mmoja mmoja wala msifu Mtume. Tena ndio yakaja sasa, yakaja kina Zainul Iraqi na mfano wake, na hao kina Al-Malik Al-Muzaffar. Malik Al-Muzaffar sio alioweka maulidi, aliweka sampuli na namna ya maulidi. Mchele huko hauko, mchele huko hauko, uko tokea lini? Kitambo. Lakini kwa mchele waweza kufanya kitumbua, waweza kufanya chapati, waweza kufanya vitu vya ngano, zile nini ni shakli.
Madhumuni ni mchele. Kina Malik al-Muzaffar wao walituwekea ile mipango, mipangilio, lakini zitu ziko tayari kitambo toka kwa Mola, wewe umekuja kuzikuta. Sasa watu wakawasema mtu wa mwanzo aliweka maulidi ni kina Malik al-Muzaffar, sio wa mwanzo. Wao waliwekelea mitindo. Kama sisi hapa tusema maulidi, tusema maulidi ya nani haya? Al-Habshi. Kwani basi ndio maulidi tu haya? Kuna Barzanji, kuna Debi, kuna. Lakini ala na zifaya ni zile zile. Tufahamuni hii ni tarikhi, watu wasikoroge. Kina Mudhaffar waliweka mitindo kufanya namna hii, wakatungiwa vitabu, wakawa hufanya karamu, wakilisha watu, wakitoa mapesa, wakituza kama hatunayoyafanya. Wao ndio walioandaa. Lakini wale bwana ni mashia, tusiwafuate. Tayeb, ni mashia, tusiwafuate. Mtume saumu ya Ashura aliipata kwa nani? Kwa Mayahudi. Mbona twafunga? Mtume alikuja Madina akawakuta Mayahudi wafunga Ashura. Kauliza, mbona hawa wafunga? Kaambia hawa wafunga kumfurahikia Nabii Musa aloshinda kughariki Firauni. Mtume akasema nahnu ahaqu bi Musa, sisi yapasa zaidi kwa Musa kuliko hawa Mayahudi. Fasama wa amara bisiyami, akafunga na akawaambia masahaba zake fungani, na alipata kwa Mayahudi. Na wapa kaida, chochote kilichokuwa kizuri ambacho kwamba ndicho kitafunga hadithi ni chetu. Alinunua suruali Mtume Madina, na kulikuwa hakuna ada suruali, watu ni maguo tu yale wajitatia au kamisi kanzu na ama suruali. Akaja sahaba mmoja asemekana ni Abu Huraira, akamwambia Rasulullah, nipe nikubebee hiyo suruali. Akamwambia sahibu shay'i ahaku bi shay'i, mwenye kununua kitu ni haki abebe mwenyewe. Abu Huraira akamwambia, na wewe ya Rasulullah wavaa suruali hizi? Maana kilikuwa kitu kigeni kimezoewa kwa mapashi yale mafursi na Waroma wazungu na akamwambia, nimeona katika kitu chenye kusitiri kizuri ni hii suruali. Sasa ikiwa hatutotaka sisi ila kisichotoka kwake, basi suruali kwanza usiivae. Lakini kaida tulionayo, kila chema ni chetu, sababu kila chema ni fitra, ni umbo. Na Mola akatuambia hii ndio fitrat Allahi allati fatara an-nas. Ukikipata kitu ni kizuri, usiulize chatoka wapi. Maadamu ni kizuri, maadamu si sumu, maadamu si kibaya, ni chako. Lakini wasotaka hawataki. Leo wewe ukabeba tasbihi, wallahi si ajabu utaambiwa umekuwa baniani. Baniani. Naam, mabaniani hutukua tasbihi. Sasa ndio sisi tusichukue tasbihi. Na toka wakati wa Mtume na masahaba, kabla hawajapata hizo nyuzi na tunda, walikuwa wengine wakiweka vikapu, hasa wakitia haba zile wakisabihi kwa. Basi tuseme tusibebe tasbihi. Ulama na watuambia tasbihi zimetukuliwa na watu, yusharu ilaihim bila asabi, watu wa kuelekezwa vidole fulani na fulani na fulani. Usifanye kama tu ukaivaa, itumie. Leo ukileta chetezo utaambia lole majusi nyinyi ndio wanaabudu moto. Na Mtume alikuwa na sahaba wake maalumu, kila siku ya Juma apewa chetezo na ubani au udi, akifukiza watu msikitini. Tusomeni haya maulidi, ni mahala pa elimu, tufahamu Uislamu wetu. La mwisho, sisi hapa tuko jinsi mbali mbali, aina mbali mbali. Hapa tupenda kuwafahamisha ndugu zetu Waislamu Tukiwa katika hadhara kama hizi, tuelewe si ajabu huwa tuko na baadhi ya ndugu zetu si Waislamu. Wajibu wetu tutaje mema ya Uislamu, tutaje utukufu wa Uislamu. Uislamu ni dini ya mahaba, Uislamu ni dini ya kusaidia, Uislamu ni dini ya undugu. Ndugu yako, Mtume alituambia laisa bilmumini man yashba'u wajaruhu ila jambihi jai. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Mtume wetu atuambia bado hajawa Muislamu mwenye kushiba na jirani yake bado una njaa. Angalia Uislamu, jirani hakukwambia Muislamu mwenzako. Na mangapi na mangapi na mangapi. Haya yawe ni majlis ya kutaja mahasinul Islam. Sisi wenyewe tuzidi kufahamu Uislamu wetu, na ambao kwamba bado hawajabahatika na Uislamu wazijue tabia zetu na mwendo wetu na hali yetu, kwa sababu ulimwengu mzima hujasikia watu kuishambulia dini isipokuwa Uislamu, isipokuwa Uislamu. Na kama mtu aweza kutuambia kuna na dini fulani yapigwa, hakuna, tupigwa sisi tu Waislamu na hatujui dhambi zetu. Nabii Allah Isa kwetu sisi yuko juu la kichwa. Mama yake Nabii Isa ana sura nzima ya Qur'ani yaitwa Suratu Maryam. Hebu nionyeshe sura Khadija mke wa Mtume, hakuna. Nionyeshe surati Aisha, hakuna. Lakini imekuja sura imebeba jina la mamake Nabii Isa, Maryam. Ya Maryam kunuti, mpaka mwisho wa aya, kuonesha kwamba sisi twaheshimu dini, twaheshimu mitume wetu, twawapenda. Haikamiliki imani yetu mpaka tuwakubali mitume wote. Mwenyezi Mungu atuwafikie ya kheri inshallah. Nadhani hata akiwa nkupakuliwa akishapakuliwa, ajalie majlisi haya yawe ni majlisi ya kutufutia dhambi zetu, tupate haja zetu, tupate afua njema na afia njema, tuwe tutakuwa ni ndugu wa kupendana na kusikizana na kuelewana, tuwe tutachungana majirani kwa majirani. Dini iweke mbali, huu ni binadamu kama mimi, lazima nimtizame. Ikiwa ni mgonjwa akamtizame nyumbani, ikiwa ni maskini msaidie, ikiwa ana haja muulize. Ajalie majlisi haya yaenda kwa mujibu wa mwendo wa salafu na salih. Soma ni dua. Habib, tafadhali.